Huwezi ukawatumikia mabwana wawili, lazima utaipenda fedha na Bwana Yesu utamkatilia mbali.
Huwezi kuwatumikia mabwana wawili, lazima utampenda huyu huyu, utamkatilia mbali. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili, lazima utampenda huyu huyu, utamkatilia mbali. We huwezi kuwatumikia mabwana wawili, lazima utampenda huyu huyu, utamkatili. Huwezi kumtumikia Yesu na mali, lazima utampenda mali Yesu utamkatilia mbali.
Kuna watu wana tabia ya kupenda fedha sana kuliko kumpenda Mungu. Yaani unakuta kupitia fedha yuko tayari kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Na ninaposema fedha, ninamaanisha vile vyanzo vyote ambavyo vinakusaidia kukuingizia kipato. Yaani uko radhi kutanguliza hivyo vyanzo vya pesa, nikimaanisha kazi unayofanya, chochote kile, iwe ni umeajiriwa, umejiajiri, kama unaiweka mbele na kumweka Mungu wa pili, hapo tayari ile tabia ya kupenda fedha ipo ndani yako. Wengi wamefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Yaani yamkini ulitakiwa kuwa wakati fulani kumtumikia Mungu, kuhudumia watu wake, lakini wewe ukatanguliza kazi yako, ukasema ngoja nitafute kwanza fedha na kazi ya Mungu nitafanya baadaye. Hapo tayari umepishana na muda, kwa sababu Mungu anapokuambia ufanye jambo, ule muda unakuwa kuna kusudi ameliweka pale. Sasa unapokuwa unajipangia wewe muda wako na ule muda wa Mungu unauacha, tayari hapo umeitanguliza ile fedha, unaitumikia ile fedha na mwisho wa siku unakuwa mtumwa. Haleluya, mtu wa Mungu.
Mpaka lini unataka urudi nyuma? Ni wakati wa kukesha kufanya vita. We mpaka lini unataka kupenda fedha? Itakutesa, itakufanya kuwa mtumwa. Bwana anasema waambieni waume ami, waambieni wanawake RUHAMA. Bwana anasema waambieni waume ami, waambieni wanawake RUHAMA. Yesu anasema waambieni waume ami, waambieni wanawake RUHAMA.